Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize neno la Mungu leo tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2019, juma la tatu la Pasaka, Ijumaa. Tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 52 hadi ya 59. Siku ile Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama baba walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, taifa la Mungu, karibuni tutafakari pamoja Injili hii ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 52 hadi 59 tuliyoisikia hivi punde. Ndugu watazamaji, katika somo hili la Injili takatifu tunapata wazo kuu, Ekaristi takatifu, chakula cha uzima wa milele. Ndugu wapendwa, Ekaristi takatifu katika katekisimu ya Kanisa Katoliki ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye kweli katika maumbo ya mkate na divai. Ndugu wapendwa watazamaji, tafakari ya neno la Mungu katika Injili takatifu tuliyoisikia, tumesikia jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyowaambia na anatuambia sisi tunaoendelea kuishi nyakati zetu, mimi na wewe. Amin, amin nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima wa milele ndani yenu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 6 aya 53. Ndugu watazamaji, katika somo letu tulilosikia hivi punde, tumejisikia jinsi Wayahudi walivyokuwa wakishindana wao kwa wao juu ya maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo alivyowaambia, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ndugu wapendwa watazamaji, msisitizo anaoonyesha Bwana wetu Yesu Kristo ni juu ya mwanadamu kula mwili wake na kunywa damu yake ili awe na uzima wa milele, kwamba kwa kula mwili na kuinywa damu ya mwana wa Adamu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, basi tutakuwa na uzima wa milele. Hata tukifa kimwili, basi kiroho tunaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Ndugu watazamaji, katika Injili hii Bwana wetu Yesu Kristo anakazia kwa kusema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Ndugu wapendwa watazamaji, tunapopata nafasi ya kushiriki adhimisho la ibada ya sakramenti takatifu, Tunapompokea Bwana wetu Yesu Kristo, tutambue kwamba Ekaristi Takatifu inaturudishia uzima na inatuunganisha sisi na Mungu wakati tunapoipokea, lakini tusiipokee pale ambapo hatustahili. Tumepewa sakramenti ya kitubio ambayo ni kifutio cha makosa yetu kama wanadamu pale tunapodondoka katika dhambi au tunapokuwa na udhaifu wa kiroho. Basi tunapoipokea sakramenti ya kitubio inatupa fursa na nafasi njema ya kuipokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ndugu wapendwa watazamaji, tunapompokea Yesu tusiwe na mashaka mioyoni mwetu, tuwe na imani thabiti na tutambue kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ndiye mwenyewe aliyeutoa mwili wake. Rejea barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya 17. Bwana wetu Yesu Kristo aliutoa mwili wake na damu yake, kisha akawapa wafuasi wake ili wale. Ndugu wapendwa watazamaji, daima tuiheshimu na kuithamini Ekaristi Takatifu. Tukumbuke kuipokea sakramenti hii kwa heshima na kwa moyo wa ibada, tukitambua kwamba ni Yesu mwenyewe anayeingia ndani mwetu, anaishi kwetu, anatustawisha kiroho na kimwili. Ndugu watazamaji, katika Injili tumesikia mabishano ya Wayahudi ambapo ni ukosefu wa imani kula na kunywa damu ya mwana wa mtu. Lengo la Yesu kuwaambia swala la kula na kunywa damu yake ni kwa ajili ya uzima wa milele, ambapo Yesu alikuwa ndio uhai huo, ndiye aliyekuwa uzima huo. Bwana wetu Yesu Kristo, ndugu watazamaji, anatusisitiza hiki ni chakula kutoka mbinguni. Hiki ni chakula kutoka mbinguni, si kama baba walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Lakini tumpokee Yesu kwa mastahili. Tumpokee Yesu katika moyo wa ibada, tumpokee Yesu katika roho safi na katika nia njema. Hivyo basi ukweli huu unatudai tuwe na imani thabiti juu ya uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo katika Ekaristi Takatifu. Maana yeye mwenyewe alisema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 5b. Basi ndugu watazamaji, maneno hayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyoyasema katika sunagogi alipokuwa akifundisha hupo Kapernaum, leo hii Bwana wetu Yesu Kristo aliwapa makuhani, ndiyo mapadre, uwezo wa kugeuza mkate na divai kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi tuchukue mfano huu wa Wayahudi na masunagogi ndiyo makanisa yetu ya leo, na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye padre ndiyo Kristo mwingine, ndiye pale basi tunapopokea nafasi hiyo ya kumpata Yesu ambaye popote pale duniani mwenye uwezo wa kumleta Bwana wetu Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai ni padre ambaye ni kuhani aliyepewa mamlaka hayo na Mama Kanisa Mtakatifu. Ndugu watazamaji, katika dunia ya leo tumegubikwa na mambo mbalimbali ambayo yanatutenga na uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Basi nawaalika tujitahidi kuishi kadiri ya upendo na katika moyo wa usafi, hasa tunaposhiriki ibada ya misa takatifu. Tafakari hii imetolewa kwenu na mimi Frateri Raymond Riziki, Jimbo Katoliki Moshi, ninayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, mwaka wa kwanza teolojia.